Tumekusanyika hapa ndugu washiriki kwa ajili ya hafla ya makabidhiano ya fedha taslimu ambayo ni shilingi milioni 10 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya maabara katika shule ya sekondari Temeke. Hii ni sehemu ya jitihada za Bodi ya Mikopo Elimu ya Juu katika kuunga mkono maendeleo ya sekta ya elimu, hususan katika masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu, yaani STEM. Tunatambua kuwa taifa letu haliwezi kufikia uchumi wa kati wa viwanda bila kuwekeza katika sekta ya elimu ya sayansi na teknolojia. Na hii imedhihirisha kwa dhati na jitihada ambazo serikali ya awamu ya sita inazifanya katika kukuza sekta hii ya sayansi. Mfano mdogo tu naweza kuwapa, kwa mwaka huu wa fedha 2025/26 tumetoa nafasi ya ruzuku, yaani scholarship, kwa wanafunzi 1000 ambao watakaofanya vizuri kuweza kufadhiliwa kuanzia ada, kuanzia malazi, vifaa mpaka bima ya afya kwa wanafunzi 1000. Na yote haya ni jitihada ya serikali ya awamu ya sita katika kutoa fursa na kukuza sekta ya elimu, hususan elimu ya sayansi. Kama hivyo haitoshi, vile vile kwa ujumla wake serikali imetenga jumla ya trilioni 3.65 tangu imeingia madarakani serikali ya awamu ya sita. Na hiyo sio hela ndogo jamani. Kwa nini? Kwa sababu inalenga katika kutoa fursa ya vijana kutimiza ndoto zao za kuweza kusoma elimu ya juu. Kwa hivyo na sisi Bodi ya Mikopo katika kuunga mkono jitihada hizo tumeonelea tutoe kiasi hichi cha pesa ili zitumike katika ununuzi wa vifaa vya maabara ya shule ya sekondari ya Temeke. Ndugu washiriki, uwekezaji huu kwetu sisi ni fursa ya kuongeza uwezo wa wanafunzi wetu kufanya vizuri na kufanya kwa ustadi mafunzo ya vitendo kwenye maabara, na hivyo basi kuchangia katika kuongeza ufaulu wao katika masomo ya sayansi. Tunaamini kuwa hatua hii itasaidia kuandaa wataalamu wa baadaye katika nyanja za tiba, uhandisi, teknolojia, habari na mawasiliano pamoja na sekta nyinginezo. Zaidi ya hayo, tunatamani kila mwanafunzi wa Kitanzania awe nafasi sawa ya kujifunza kwa vitendo bila ya kujali mazingira yanayotoka. Ndugu washiriki, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wadau wote wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, hususan taasisi ya kifedha ambazo zilishiriki, mashirika ya serikali na binafsi, wafanyabiashara na watu binafsi, na wote ambao walijitokeza kwa moyo na kujitoa kwao katika kuchangia katika maadhimisho yetu ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Kupitia michango yao hiyo ya wadau, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ilifanikiwa kuweza kutenga sehemu ya fedha hizo katika kusaidia shule mbili za sekondari, moja kutoka Tanzania bara na nyingine kutoka Tanzania visiwani, yani Zanzibar. Na kwa kuwapatia msaada wa fedha kwa ajili ya vifaa vya maabara, tunalenga katika kuunga mkono jitihada za serikali katika kukuza sekta ya elimu ya sayansi. Hatua hii ni kumbukumbu mahsusi na ya kudumu ya maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, yenye lengo la kuonyesha namna elimu inavyobaki kuwa kitovu cha dhamira ya majukumu yetu ya kutoa na kusimamia urejeshaji wa mikopo ya elimu ya juu. Kwa muktadha huu, leo hii tunakabidhi fedha hizi kwa shule ya sekondari ya Temeke kwa ajili ya vifaa vya maabara, lakini vile vile tutakuwa na shughuli kama hii kesho itakayofanyika Zanzibar, ambayo watapatiwa msaada kama huu kwa ajili ya vifaa vya maabara kwa upande wa Tanzania visiwani. Hivyo basi tunaamini kwamba kwa kufanya hivi tutakuwa tumeitendea haki maadhimisho yetu ya miaka 20 ya Bodi ya Elimu ya Juu. Hata hivyo, napenda kuchukua fursa hii vile vile Kuwahamasisha vijana wetu hususan wasichana kujitahidi katika masomo yao, kwani tunaamini kwamba sisi kama Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu tunawategemea wao waje kuwa mabalozi wetu wazuri katika upande wa elimu ya juu. Kwa hiyo nawahamasisha sana vijana wetu, wasichana kwa wavulana, wajitahidi kutumia fursa hizi ambazo ni za ruzuku au scholarship kwa ajili ya sekta ya elimu ya sayansi, kwani hii ni fursa pekee na serikali imetenga nafasi 1000 na mwakani tutaongeza zaidi ikiwa kama bajeti itaruhusu. Kwa hiyo naomba sana vijana wetu mjitahidi kufanya vizuri katika elimu yenu ya juu, elimu yenu ya sekondari, ili muweze kufanikiwa kutumia hizi ruzuku na fursa zilizopo kwetu sisi. Baada ya maelezo hayo mafupi, kwa heshima na taadhima, sasa nipo tayari kukabidhi hundi hii kwa mwalimu mkuu kwa ajili ya vifaa vya maabara katika shule ya sekondari ya Temeke.
Mgeni rasmi, Jumuiya ya Temeke Sekondari inatambua juhudi ya taasisi ya Bodi ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu ya Tanzania kwa namna inavyosaidia katika ustawi wa elimu, hasa elimu ya watoto wa Tanzania, namna ya kunufaika na programu za mikopo kwa vijana wetu wa kidato cha sita na hata wale wa kidato cha nne. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inakabiliwa na upungufu wa vifaa vya maabara, kemikali na modo za kufundishia kulingana na idadi ya wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi. Kwa hela hii ya leo, Jumuiya ya Temeke Sekondari itafaidika kwa kiasi kikubwa kwa kuongeza vifaa mbalimbali katika maabara zetu na kufanya maabara ziwe za kisasa zaidi. Aidha, maabara ya biolojia tutaongeza vifaa mbalimbali ikiwemo mashine za kuchuja maji, yani distilled water machine, na model mbalimbali kama vile human skeleton na zingine zinazoonyesha mifumo ya mwili wa binadamu, mfano upumuaji, mmeng'enyo wa chakula na hata mifumo ya kutoa uchafu. Maabara ya kemia pamoja na kuongeza kemikali, pia tutaongeza vifaa vingine mbalimbali kama test tube. Maabara ya fizikia tutaongeza vifaa vya kisasa zaidi kama vile digital micrometer screen gauge, digital vernier caliper na digital beam balance. Aidha, ndugu mgeni rasmi, msaada huu utasaidia kuboresha mazingira ya kujifunza na kuwezesha wanafunzi kufanya mazoezi ya vitendo kwa ufanisi mkubwa.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.